Hizo fedha wanazochangia ni za serikali na sio za kwao, hivyo niagize ambao hawajatekeleza wafanye hivyo haraka sana. Inasikitisha kuona mtumishi hasa wa afya akikosa huduma ambayo yeye mwenyewe anaitoa. Lakini pia tutashirikisha sekta binafsi itoe hizi huduma kubwa za kibingwa ili kuleta ushindani na kushusha gharama za tiba nchini. Ndugu wapasuaji, naomba mtusaidie kukemea tabia zisizokubalika kama lugha mbaya, rushwa na kufanya kazi pasipo na leseni. Kumekwepo na malalamiko mengi sana kuhusu wagonjwa kudaiwa rushwa juu ya gharama kubwa ambazo tayari zipo. Serikali ipo mbele kuwezesha chama katika kulea maadili ya kitaaluma na mapendekezo yote yanayolenga hili yatafanyiwa kazi haraka sana. Wengi wenu ni wazuri sana tena sana, lakini wapo wachache wanaoharibia tasnia yenu. Nimeona jinsi serikali inavyotumia pesa za Uviko 19 kama nilivyokwisha ainisha kuboresha huduma za dharura, ICU, upasuaji, upatikanaji wa oxygen, vifaa vya uchunguzi kama MRI kwa hospitali za rufaa na za kanda, CT scan kwa hospitali zote za rufaa na mikoa, ultrasound na x-ray pamoja na mengine ambayo mnayajua. Huku ni katika kujiandaa na majanga, lakini panapokuwa hakuna majanga hutumika kuboresha huduma nyingine.
Kupitia pesa za Uviko 19, hospitali zetu kuanzia za kanda, za mikoa na za taifa zimeongezewa uwezo mkubwa sana kwenye vitendea kazi, MRI, CT scan, ultrasound, vitu vya nini, mitambo ya maabara, lakini na vitendea kazi mbalimbali. Isitoshe pia ile swala ambalo tulikuwa tunalijua ni changamoto huko nyuma, hospitali zetu nyingi zilikuwa hazina ICU. Sasa hivi ICU zimefika mpaka level ya hospitali za wilaya, lakini na EMD, Emergency Medicine Department, nazo zimeenea. Kwa hiyo hizi huduma zimetusaidia sana, lakini bado tuna changamoto. Changamoto kubwa iliyoko ni gharama za huduma. Kwa bado tunaona kuna wananchi ambao wanashindwa kugharimia, kumudu hizi huduma. Bado kuna ile changamoto ya kupitisha vibobo vya kusanya hela kwa ajili ya kulipia bili, au watu wengine huenda kwenye vyombo vya habari kuomba msaada, wengine hushikiliwa mpaka mahospitalini ili waweze kulipa gharama. Kwa hili nalo limekuwa tatizo. Kwa tulikuwa tunaomba nalo hili tuangalie jinsi ya kulifumbua. Changamoto kubwa tunayokutana nayo ni kuwa kuna baadhi ya huduma hazipo kwenye bima. Kuna huduma za kubadilisha figo, kuna hizi za cochlea, kuna huduma za kubadilisha viungo, hip replacement, knee replacement nyingine na vitu vingine vingi ambavyo haviko covered fully na bima ya afya. Kwa hiyo ni kama yule mpishi ambaye unapika lakini huruhusiwi kuonja chakula.
Na kwa sekta ya upasuaji tunashukuru sana kama ilivyotoka kwenye keynote address, speech ya Rais na baadaye ya kwako, kwamba serikali inajitahidi kweli kuboresha maeneo na tumeyaona, ingawa bado safari yetu ni ndefu. Pia tulipopata fursa ya kupata pesa za Uviko wa 19, kwa kweli pale ndo tumeona hata hospitali za mikoa zimeweza kupata ICU na kuboresha theater.